Marefarii 37 wameidhinishwa na shirikisho la soka humo nchini FKF baada ya kukamilisha mafunzo ya marefarii yaliyoandaliwa katika eneo bunge la Mbeere Kusini, kaunti ya Embu. Marefarii hao walitoka maeneo ya Mavuria, Mwea, Makima na wadi za Kiambere.
Marefarii hao kutoka Mavuria, Mwea, Makima na wadi za Kiambere waliidhinishwa kusimamia mechi za ligi ya kaunti baada ya kukamilisha mafunzo ya siku 4 ya daraja la tatu. Mwenyekiti wa FKF tawi la Mbeere Kusini, David Muriuki, alisema kuwa mafunzo hayo yatasaidia kupunguza uhaba wa marefarii katika maeneo hayo.
Tuko na uhakika sasa mechi zetu zitaendelea vizuri na zitakuwa na quality ya juu kwa bearing na zile tumekuwa tukicheza, na naamini sasa vita zile tumekuwa tukishuhudia viwanjani hazitakuwa tena.
Chenye ningependa tu kusema ni kuhimiza wasichana wenzangu, football, hii mpira, tukicheza mpira ni tamu yenyewe. Tuache hizo mambo zingine zenye hatusisaidii kwenye jamii, tufanye kitu yenye inatusaidia, like kama uko na talent ya football, we piga shughuli uwanjani, cheza mpira, na kama umepita hiyo level ya kucheza, pia unaweza decide to be a coach.
Davis Omweno ambaye pia ni mkufunzi wa CAF alisema mafunzo hayo yatasaidia kunoa makali na kurekebisha utovu wa nidhamu kwa timu za soka na mashabiki.
Kwa timu ambazo zinahusika kucheza kwenye ligi zetu, lazima pia wao wajaribu kutafuta instructors wa kuwafundisha hizi sheria ambazo zipo, kwani wachezaji wengi hawajui sheria, wanawapa wakati mgumu waamuzi ambao wamesomea. Inakuwa kwamba ndio maana kunakuwa na conflict between wachezaji na waamuzi.
Omweno aliomba viongozi wa serikali ya kaunti ya Embu kuboresha vifaa vya michezo ili kukuza talanta. King'ori Mwangi, Darubini Michezo.